Kata mtu kwenye comment akisema Anko T ame left group.
No, haijawahi kunikata. Haijawahi kunikata, ujue ndio maana naambiwa kuna a point ya maisha wewe ukifikia, kuna baadhi ya vitu unavichukia kama kelele. Mimi siwezi kuja kujichukia au kusema sijui fulani amenikomentia hivi niichukue kama niichukue two person, kwa sababu mimi naishi maisha ya ndoto zangu. Sio, umeelewa eh? Ehe. Nahakikisha nafanya kazi. Kuna watu nimetoka kukuambia kuwa nalipa watu zaidi ya 40 na hakuna mtu mmoja anarudishiwa mshahara zaidi ya tarehe 1. Kwa hiyo mimi nina watu wananitegemea na hawa watu wananitegemea sitaki kuwavunja moyo kwa kufuatilizia hizo comment au kufuatilizia nani ananiambia nini. Mimi ninachotakiwa tu nijue sivunji sheria ya nchi, lakini pia nafanya kazi zangu zote zikiwa zimesajiliwa na zinatambulika kitaifa, maana yake nimelipa kodi na hivyo vitu vingine. Lakini haya mambo ya nani anasema nini, huyu anasema hiki, siwezi kufurahisha watu wote kama nilivyokuambia. Kwenye hao watu 100 wanaocheka kuna 30 watanuna, which siwezi kudili na 30. Sasa mimi nitadili na 70 waliocheka, na walicheka kwa sababu gani? Niwaongezee kicheko. That is what nafanya.
Okay, wakati unazindua lip balm zako kwenye tafrija ile, kulitokea maneno kwamba kuna baadhi ya mastaa marafiki zako hawajafika kama kina nani nani, sitawataja majina.
Wataje tu ili kujibia kutokea kwa hao hao.
Sasa ikatokea story tena kwamba siku hizi hautokei kwenye shughuli nyingi kwa sababu uliona kama mastaa walikukata hivi, unawasupport sana afu wao hawakusupport sana. Hiyo ina ukweli ndani yake?
Hiyo